Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair. Ya Fattahu ya Alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tunaendelea na somo letu la ahkami tajwidi, hukumu za tajwidi. Na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi ahkami tajwidi. Na leo tupo katika faslu fi bayani sifati lhurufi, kipambanuzi kinachoelezea katika kubainisha sifa za herufi. Kama ilivyo kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali: ma maana sifati lughata wa istilaha. Na tukumbuke kwamba somo hili tumelianza katika somo lililopita, leo tunarejea tena. Hakuna ubaya kurejea tena hapo, lakini tulishalianza, tulianza kipande cha hiyo fasulu. Ma maana sifati lughata wa istilaha, nini maana ya sifa kilugha na kisheria? Asifatu lughata, sifa kilugha, ma qama bishai, ma ile ambayo qama bishai, inayosimama juu ya, inayosimama kwa kitu, minal maani, kutokana na maana, kala ilmi, kama vile elimu, au nasema kama vile ujuzi, wasawadi, na weusi au nyeusi. Wastilaha, na kisheria, kaifiyatu ni namna, aridhatu lilharfi, namna ya kuzitenga herufi, inda husulihi, pindi unapozifikia au zinapofikiwa hizo herufi, fil makhraji, katika ile makhraji, min aljahri, kama vile kutokana na kudhihiri nini, kuweka uwazi, walrakhawa, au kuregea, walhamsi, au mnong'ono, washiddati, au kuweka nguvu, kutia nguvu, wanahwihima, na mfano, wanahwiha, na mfano wake. Sin swali: kam hiya sifatul hurufi, ngapi hizo sifa za herufi? Jim jawabu: hiya 17 ala mukhtari, nazo ni 17 juu ya uteuzi, yani vile walivyochambua wataalamu wa visomo vya tajwidi. Sin swali: ila kam qismi yanqasim, ila kam qismin tanqasimu hadhihi sifat, zagawanyika mpaka vigawanyiko vingapi hizi sifa? Jim jawabu: tanqasimu ila qismain, zagawanyika katika vigawanyiko viwili. Qismin lahu dhiddu, kuna kigawanyo ambacho kina kinyume. Wa huwa khamsatu, navyo viko vitano. Hicho chenye kinyume iko vitano, vigawanyo vya kinyume. Wa dhidduhu, na kinyume chake. Wakadhalika qismu, na vivyo hivyo kuna kigawanyo la dhidda lahu, kisichokuwa na kinyume. Wa huwa sab'un, navyo viko vigawanyiko saba, ambavyo vyenye kinyume viko vitano na ambavyo vina kinyume viko saba. Twende kazi. Sin swali: ma hiya dhawatul adadi, ni Zipi hizo? Zile zenye kinyume. Dhawatul azdad aljahru, zenye kinyume kwanza ni aljahlu. Maana yake aljahlu maana yake ni sauti ya kudhihirisha, ya kuweka wazi ile ya kupaa, sauti yenye nguvu inaendelea kuliko pumzi. Wadhidduhu, na kinyume chake alhamsu. Nini hamsu? Maana yake nini? Mnong'ono. Wa shiddatu, na kuna nyingine inaitwa shiddatu ambayo ni nini? Sauti yenye nguvu inayoendelea mpaka mwisho. Wadhidduha, na kigawanyiko cha kinyume chake arrakhawatu. Ni nini arrakhawa? Maana yake ulegevu. Wama bainahuma, na iliyo baina ya hiyo, bimaana baina ya shidda na rakhawa. Na ingine wasti'lau, na kuna ingine inaitwa isti'lau, maana yake ulimi kupanda juu. Ulimi huo unakuwa uzito wa sauti ya herufi pindi ulimi unapopanda juu. Na hiyo pia ina herufi zake. Mfano herufi zake ni useme kha, swad, lad, ghaini, t, qaf na dh. Sawa, inaitwa herufi za isti'lau. Wa dhidduha, na kinyume chake al-istifalu. Kinyume cha isti'lau, maana kinyume chake ni al-istifali, bimaana ulimi kutopanda juu, yani wepesi wa sauti. Nao pia hiyo istifali ina herufi zake nyingi tu. Na nyingine al-itbaq. Hapo tulikuwa tumepita kidogo. Al-itbaq nyingine ni al-itbaq, ambayo tunasema al-itbaq maana yake kuambatana, yani ulimi ugusane, uambatane na magaga katika sehemu ya juu ya taya. Haya, kinyume chake wadhidduhu, na kinyume chake al-infitahu. Al-infitahu maana yake kuacha mwanya, kufungua. Na nyingine wal idlaqu. Wal idlaqu maana yake ni wepesi wa kutamka, yani ni wepesi unaopatikana katika kutamka herufi kwa kutokea kati ya midomo na ncha za meno. Nayo pia ina herufi zake, ambayo kuna herufi yake mfano ni fa, u, re, mim, nun, lam, be. Hiyo ni nini? Al-idlaq. Wa dhidduhu, na kinyume chake al-ismatu. Al-ismatu maana yake nini? Uzito wa kutamka, yani ni uimara katika makhraji unaofanya uzito katika matamshi, na inayo ina herufi zake nyingi tu. Sin swali, ma hiya sifatu allati la adada la, ni zipi sifa ambazo hazina kinyume? Ni vipi sifa, zipi sifa ambazo hazina kinyume? Jim jawabu. Jim jawabu hiya nazo ni aswafiru. Kwanza aswafiru. Aswafiru maana yake ni sauti ya filimbi. Hii ni sauti inayofanana na mruzi na herufi yake ni sini swadi ze. Sini swadi ze. Hiyo inaitwa nini? Asafiru. Walqalqalatu, na qalqala. Qalqala maana yake mtikisiko au mitikisiko unaotokea katika makhraji pindi zitakapotamkwa herufi kama vile qaf, Toe, bau, jim, dal. Herufi hizo zitakapotamkwa basi kupatikana mtikisiko, inaitwa qalqala. Na nyingine aliyin, walin, walyin au aliyin, maana yake ni ulaini unaotokea pindi zitakapotamkwa herufi hizi, kwa sharti ziwe na sukuni. Herufi yenyewe ni alifu, wau na ye, sharti ziwe na sukuni. Na kwa hizo ndio herufi za yin. Hawa na bimaana hizi herufi hizi manake bimaana utakapozitamka herufi hizi kwa sharti ziwe na sukuni na kabla yake kuwe kuna fatha. Umeona bwana, kabla yake kutanguliwe na fatha. Tofauti sana, usije ukachanganya hizi herufi kwa sababu ni herufi za mada, ni herufi za mada, usichanganye. Lakini ukiwa na mada kama alifu hiyo imetanguliwa na fatha, wao hiyo imetanguliwa na dhamma, na yeye imetanguliwa na kasri, hapo ni tofauti. Lakini hapo lini ni maana yake ziwe zimetanguliwa na fatha na zenyewe zikawa zina sukuni. Haya, wal inhiraf, wal inhiraf nayo ni kwenda kombo upande, yani ulimi uache makhraji yake uelekee upande wa ncha ya ulimi pindi unapotamka herufi yake. Herufi yenyewe ni nini? Lam. Al-ihraf herufi yake ni lam inapotamkwa. Wa takrir, na neno lingine takrir. Takriri manake yani inapotamkwa re, ile re basi uitamke. Ukisema re manake zimetoka nyingi hapo, basi kinachotakiwa ukaze ulimi ili zisitoke zaidi ya re moja. Re moja isitoke zaidi ya re moja. Kwa hiyo ukaze ulimi, hiyo atakrir, hizo ambazo hazina kinyume. Na nyingine atafashi watafashu, watafashu na yake ni nini? Kuenea, ni kuzagaa, yani sauti ya shini hujaa kinywani pindi inapotamkwa. Na hiyo ndio herufi yake shini, inapotamkwa inakuwa imejaa. Wal istitalatu, na istitala nayo ni nini? Kurefusha, ambao ni kurefusha ile makhraji, yani ladi ina makhraji refu zaidi kutokea nyuma ya ncha ya ulimi mpaka mwisho wa ulimi, na hiyo herufi ya ladi hiyo ndio al istitalatu. Faljumlatu sab'atu, basi jumla hapo zimekuwa saba. Fakullu harfin, na kila herufi yakhudhu khamsa sifati, inachukua sifa tano. Min almutawadati, kutokana na yenye kinyume. Wa amma ghairu mutadadati, na ama zisizokuwa na kinyume, fataratan yakhudhu minha, wakati mwingine zinachukua sifatan, sifa moja, wa sifatan na sifataini, na sifa mbili. Wataratan, na wakati mwingine hutokea la yakhudhu shay'an, haichukui chochote. Faghayatu, na inakuwa mwisho wake au lengo lake, ma yale ambayo yajtamiu fi alharufi, inayokusanyika katika herufi alwahid moja, alwahidi sab'u sifati, moja ya sifa saba. Al-ihrafi, al-ihraf ile kwenda kombo nayo, wa takriri na hiyo takriri manake ile kama re kuitamka takiwa kukaza. Wal khamsatu mutadadatu, na tano ambazo zenye kinyume. Wasayati bayanu dhalika insha Allah, itakuja ubainifu wake Mungu akipenda.
Taala fi ghairi hadhihi risala, katika risala isiyokuwa hii, fi bayani maani sifati lughata wa istilah, katika kubainisha sifa kilugha na kisheria, wa bayani tawzii sifati ala mawsufatiha, na kuweka wazi mgawanyo wa sifa juu ya kusifika kwake. Insha Allah taala, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua ili Allah tupe taufiki ya kuweza kuyafikisha haya na atuwafikishe kuweza kukamilisha kitabu chetu. Tunaelekea mwishoni, bado darasa chache sana, kitabu kitakuwa kimekwisha. Pia usisahau kutuchangia inshallah kwa kile ambacho Allah amekujazia, amekujalia. Namba zinazopita katika skrini yako hapo, tuchangie ili tuweze kuboresha darasa zetu, tuweze kuboresha station, kituo chetu, chaneli yetu tuweze kuboresha, kwani hakuna mboreshaji wewe mwingine isipokuwa ni wewe. Kwani tuma mchango wako inshallah, na Allah akujaze kheri duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.